Yesterday, but for now, let's move on. Now, last night, while on a live interview with the media, President William Ruto accused his former deputy Rigathi Gachagua of allegedly intimidating him and creating conflict within the Kenya Kwanza government. Addressing vernacular stations from Mount Kenya region, President Ruto claimed that Gachagua demanded 10 billion Kenya shillings to fix political issues in the mountain, or else he would make him a one-term president. And as KTN's Daniel Kariuki now reports, the president says former Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi fired himself from the office.
President William Ruto has for the first time opened up on events leading to the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua. The president has accused Gachagua of using intimidation and blackmail in the Kenya Kwanza administration.
So ikafika mahali hapo sasa nikaelezana na huyu bwana sasa, my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi Mimi sasa, oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president.
Speaking from Sagana State Lodge Monday night, the president, while addressing Mount Kenya region residents through various vernacular stations, claimed Gachagua demanded money from him.
Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu.
On the latest changes in his cabinet, the president claimed that former Public Service CS Justin Muturi fired himself from the CS position by skipping cabinet meetings.
Bwana Muturi nilimpatia kazi kama mkuu wa sheria. So nikakaa kidogo nikaona kweli amelemewa na ile kazi. Lakini makosa pengine ni yangu, nilimsindikizia nikasema okay, wacha nimbadilishie kazi. Nikampatia kazi ya waziri. Sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni mimi nilimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Sasa wewe ni waziri, baraza la mawaziri umeigomea. What am I supposed to do?
Responding to criticism from Gachagua and his allies, Ruto defended his track record, citing infrastructure projects completed under his leadership.
Mimi nimekuwa nikitembea Mlima Kenya nafikiri sasa miaka 20. Hii urafiki nimetengeneza na watu wa hapa mlimani sio urafiki ya miezi, sio ya masiku, ni urafiki wa miaka. Na hiyo urafiki wa miaka hauwezi kuidadizi kwa miezi michache.
The president is in a 5-day tour of the vote-rich region of Mount Kenya. The tour coming at the backdrop of high-octane politics in the area after various MPs from the region were removed from their lucrative positions in the bicameral parliament. The president has also dismissed speculations surrounding his relations with the Kiharu MP Ndindi Nyoro. Daniel Kariuki, KTN.